Bana, this is live and direct kutoka Slimvevo. As you can see, niko na bidada Rosa Ree na hapa tutaweza tukapiga story mbili tatu kuhusiana na muziki wake kiujumla na kile kitu ambacho kimemfanya akatua Mbeya. Kwanza Rosa Ree, inakuwaje?
Shwari kabisa.
Eh bana, pole na safari ya Mbeya na hali ya hewa ambayo kwanza unaichukuliaje?
Iko fresh kabisa.
Eh bana, Rosa, kuna vitu ambavyo unavifanya ni vikubwa sana hususani katika muziki wako ambao unaofanya. Since umetoka the industry unadondosha jiwe juu ya jiwe. Kitu gani ambacho kinakufanya unafanya ni kile kitu ambacho tunakiona? Kitu gani kinakuinspire?
Goals. Unajua ukiwa una malengo na kitu ambacho unakifanya, huwezi ukastop kwa sababu ina maana haujafikia yale malengo yako. Na mimi ni mtu ambaye nina malengo mengi na naona mbali sana. Kwa hiyo nikitoa one project na malengo mengi mengine makubwa ya mbali sana. So lazima niendelee every up, najikumbusha kwamba yo, mi nafanya hivi kwa sababu ya ABCD. Kwa hiyo ngoja niendelee kupush. Yeah.
Hivi sasa Bongo internet imetake place sana kiufupi. Wewe unachukulia vipi internet ina impact gani kwenye muziki wako sasa kibiashara zaidi?
Yeah, kizuri ambacho kipo kwenye internet ni social media. Unajua social media ni mitandao ya kijamii, na uzuri wa mitandao ya kijamii imefanya dunia imekuwa kama kijiji. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunafanya biashara kwenye mziki, unakuwa una uwezo wa kusambaza mziki wako au biashara ambayo unaifanya hata kama ni biashara nyingine kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo watu hata ambao wapo mbali zaidi, hawapo Tanzania au hawapo mkoa ambao upo wewe, wanaweza kufikiwa kwa urahisi zaidi na kile ambacho unakuwa unakifanya. So ni kitu kizuri sana sana sana.
Rosa, ukiwaga kwenye listi ya nyimbo zako na best song yako ambao unaikubali?
Mi napenda nyimbo zangu zote.
Hamna hata moja unaikubali kuliko zote?
Yani zote ni zina nafasi yake kwa sababu mziki ni vibe, na ukitengeneza ngoma unatengeneza ukiwa katika vibe tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa hivi unakuwa uko happy, kesho uko sad, labda kesho kutwa una hasira, the next day una upendo, unahisi upendo. Kwa hiyo unatengeneza na vibe tofauti tofauti. Kwa hiyo inategemea niko kwenye vibe ipi katika muda huo.
Rosa, unapenda attention sana?
Hapana. Kiukweli mimi kama kazi ambayo naifanya ina require attention ili kuweza kufikia watu wengi zaidi. Lakini kungekuwa na possibility mimi niweze kufanya mziki na nifanye mziki ambao ni biashara na nisiwe na attention sana especially kwenye maisha yangu, ningefurahi sana.
Kivipi mtu anaweza akapata your special attention? Labda kwa mfano kama mimi au mtu anataka kuapproach, kitu gani ambacho kitakufanya umzingatie sana kutoka kwake?
Approach, labda kama anani approach kibiashara. Makes sense.
Tofauti na biashara, tofauti na muziki, yani anakufuata tu.
Ananifuata nini sasa? Si tutakuwa tuna ugomvi hapo. Unanifuata fuata nini sasa kama unifuati kwa biashara? Unatakiwa unifuate uniambie na dili ya milioni 50, na dili ya shilingi fulani. Umeelewa? Hapo ina make sense. Mnaweza mkaongea mawili matatu. Lakini sasa unamfuata tu mtu inakuwa huna kazi hapo.
Rosa, unapiga interview nyingi sana. Kuna swali ambalo ulishai kuulizwa ni la ajabu ambalo unalikumbuka ama interview ambayo ulishafanya kwa jamaa anazingua?
Of course unajua hata watu ambao wanakufanyia interview ni wanadamu pia. Kwa hiyo huwezi ukasema eti wawe perfect. Kwa hiyo nakutanaga na maswali ya ajabu sometime, lakini siyatilii maanani au kuyaweka moyoni au kumchukulia mtu kama ni beef au nini, no. Unakuwa tu unakumbuka kwamba na huyo pia ni binadamu na anakosea pia sometime, kwa hiyo unampa nafasi.
Kuna watu wana zile arenas, yani kuna majimbo ama sehemu kuna arenas na kuna yale masanamu, labda kumkumbuka mtu fulani hivi. Bongo ukapewa nafasi labda uchague ni mtu mmoja tu ambaye ungependa kuona sanamu lake hapa, labda huyu ndo GOAT hapa Bongo, kafanya mziki wa Bongo umefika mbele ama mbali zaidi, wewe ungemchagua nani?
Kuna wasanii wengi sana ambao wameweza kuweka mziki wa bongo ulipo au kuweza hata kuifikisha kwenye matawi ya juu. Kwa hiyo siwezi nikataja mmoja, itakuwa sio haki, kwa sababu sio mtu mmoja ambaye ameweza kuweka mziki wa Tanzania ilipo. Ndio maana hata kwa mbele huko kuna zile stars ambao wanapewaga Hollywood, kuna Walk of Fame ile wanapewaga stars, na huwezi ukakuta star moja. Umeelewa? Michael Jackson alikuwa mkubwa sana, lakini huwezi ukakuta star ya Michael Jackson pekee. Umeelewa? Kwa sababu kuna watu wengine pia wana nafasi, kuna Snoop Dogg, kuna Tupac, kuna watu wengi ambao wana nafasi. Kwa hiyo siwezi nikachagua labda one person nikasema huyu ndo alitisha zaidi ya huyu, itakuwa sio haki. Yeah.
Rosa Ree, ukiambiwa umshauri fans wako au mtu ambaye anakufuatilia, kuachilia mbali kumshauri, ujumbe gani ambao ungependa akikaa akumbuke, da, Rosa Ree kuna siku alishaongea kitu fulani, ama later on watu wakumbuke na kwa kitu fulani, kitu gani ambacho ungependa wewe ukumbuke nacho na mafans wako?
Mimi nahisi mambo mengi sana nayasema kwenye mziki wangu. Kwa hiyo wakumbuke tu kitu kikubwa, yani ni vitu vingi naweza nikasema sana, lakini mambo mengi nimeyasema kwenye mziki wangu, lakini pia mimi napenda realness sana. Be real. Usiwe mtu wa kufeki feki au kushindana na mtu fulani au kutaka utavunjika mgongo, unakuwa unaforce kiki alafu una bando, mambo ya kuforce force. Kwa hiyo yani inabidi tuwe watu ambao ni real, ishi maisha yako, kuwa happy, heshimu kila mtu, umeelewa? Ujui mtu anapitia kitu gani, kwa hiyo don't judge people. Usiwe mtu wa kupenda kuhukumu watu, We sio Mungu, wewe mwenyewe unakosea. Kwa hiyo tukumbuke pia sisi ni wanadamu, umeelewa? Naweza nikaja nikakujudge nikasema sijapenda umevaa grey. Sasa mimi inanihusu nini wewe kuvaa grey, umeelewa? Na mimi labda siku moja pia mimi navaa grey. Kwa hiyo umeelewa? So sometimes it's good to be real na pia kutokujudge watu. Lakini nikisema hivyo pia kwamba kuwa na heshima kwa watu simaanishi kwamba sasa uwe ndio unakuwa, unajua unyenyekevu ule wa sana unafanya uwe kama mtumwa. Kwa hiyo usiwe mtumwa kwa watu. Mtu anaweza akataka kukufanya yani wewe ndio umfanye yeye awe happy kwa mambo ambayo anasema. Yani we, fanya hivi kwa sababu nimesema, fanya vile, no. Yeah, usiwe na nidhamu ya uoga, usiwe muoga. Be yourself, be real, be original, lakini pia heshimu watu. Yeah, live your life, be happy.
Mimi mwenyewe kuna vitu umeshanipa mpaka sasa hivi. Rosa, kuachilia mbali na muziki, kuandika, una useless talent gani ambayo una talent gani, yeah, ambayo ni useless kwako?
Useless, useless kivipi?
Ambao uitumia, yani una talent lakini mimi hichi kitu mbona nakiweza fu?
Hamna talent ambayo ni useless. Of course kuna mziki ambao nafanya ni main of course, lakini kila kitu kingine kinachangia mimi kuwa Rosa Ree. Umeelewa? Na kuna vitu vingi ambavyo naweza kuvifanya ambavyo haviko sana kwenye macho ya watu, na najua kupika, umeelewa? Najua yeah, lakini kuna watu wanapika mzee. Kuna watu wanapika ili mradi tu wale washibe. Ila kuna watu wanapika mzee. Lakini pia najua kuchora, najua kufanya makeup vizuri sana. Oh, many people, watu wengi hawaamini kama na kuwaga nafanya sometime my makeup wanasema, ah, ni wewe? I'm like yes. Lakini sio kitu ambacho nimekiweka out there sana. Yeah, naimba pia, lakini watu wamenizoea kwenye kuchana, umeona. So kila kitu kinakuwa kina come down to mimi kuwa mimi, kwa sababu hizi zipo, lakini hii ambayo inaonekana pia ipo, lakini siwezi nikafanya hii inayoonekana bila hizi nyingine. Ndio hivyo. So na pia I ain't stupid, I'm smart. Najua nafikiriaga sana vitu kwa umbali sana, tofauti na hapa umbali wa pua. Yeah.
Rosa, mimi sijai kuona una event au una launch kitu chako ya Regents sijui wapi, sijai kuona. Na last time Roma alisema kwamba wasanii wa hip hop sijui ni yeye alisema kwamba hawajaamua wasanii wa hip hop, lakini comments za watu nyingi ilikuwa ni Twitter, akasema kwamba wasanii wa hip hop wanaga hela. Sasa sijajua, mimi sijai kuona, labda kama ushaifanya sijai kuzingatia ni kwa nini.
Nani alikuwa anasema wasanii wa hip hop hawana?
Yani Roma alitweet akasema kwamba
Unamjua mbunge mmoja matata sana wa Mikumi anaitwa nani?
na Prof G uongo. Yeah.
Unajua anaendesha gari gani?
Aisha gari gani?
Tuendelee na interview.
Ila
Yesu msanii wa hip hop.
ni msanii wa hip hop ila si alikuja kwa Mwana FA, wa Mwana FA, hata Joe mwenyewe.
Mwana FA juzi
Joe mimi natokea town sinaoni pale kuna yani
Jo, unaweza ukasema nini? Wewe unaonaje?
hasa kwa upande wako
Tuanze nikufanyie wewe interview. Wewe unaonaje kwa hayo majina uliyoyataja?
kwa majina hao ni wasanii wa hip hop.
Sio wasanii wa hip hop. Unamjua AY? Kwene Yesaya mtoto wako.
AY Yesaya, da jina zito sana ile.
Yuko vipi pale?
Let's say ni hawajaamua tu. Hawajaamua ku launch hivyo.
Nikwambie kitu kimoja kuhusiana na hip hop. Hip hop sio ya maonyesho sana. Umeelewa? Sio ya maonyesho sana. Kuna wasanii wengine hata wana launch wanafanya mambo mengi lakini wanajionyesha tu. Huwezi kuwa compare na hao wasanii wa hip hop wengine ambao tumewataja wengine hapa.